Tuikaribishe vizuri kabisa football video support.
Ah, umeikubali?
Yes, kimtindo. Kimtindo fulani, kwa sababu unajua yani kuna watu unaona kama wanaimock hivi, yani ni kama wanaizungumzia kwa kama wanaibeza, lakini hata kipindi ikuwepo pia watu walikuwa wanatamani tuna kitu kama video support.
Na ni kama inasaidia.
Yeah, inasaidia ingawaje.
Kama kadi nyekundu ya jana mwamuzi asingeenda, asingejua, asingetoa kadi nyekundu.
Yeah, kuna goli moja ambalo lilifunga Yanga juzi lilikuwa offside. Yeah, sasa kitu ambacho mimi nakiona kidogo ni changamoto, nafikiri ni kuonesha engo tofauti tofauti.
Hapo kwenye engo kweli changamoto.
Kwa sababu kwa mfano ile offside ya Yanga ile, kwanza ilikuwa ni clear offside bila hata kuangalia, lakini jinsi walivyoenda pale kuichora chora, alafu sasa badala ya kuonesha kwa hivi wanatuonesha kwa hivi. Yani yani unaangalia yani offside inatafutwa mkiwa mmekaa hivi, yani sasa inakuwa, lakini mngeonesha kwa hivi tunaona kabisa mchezaji fulani alikuwa amezidi.
Engo.
Sio hata jinsi walivyochora ule mstari.
Japo kwa mfano nadhani sijui ni jinsi ambavyo viwanja vipo ama ni
Amna uchache wa kamera, wanashindwa kuzipata engo zote.
Uchache wa kamera, yes.
no, hata yani hata unajua hata kamera zikiwa chache, production ya televisheni huwa hata ziwe kamera chache zinaweza kuwa 5 au 7. Lakini zikikaa katika angles muhimu lazima offside utaiona, kwa sababu offside inaonwa na kamera moja ambayo lazima kwenye production iwepo. Hata kama kukiwa na kamera moja, hiyo kamera itawekwa kwenye usawa wa sehemu ya katikati ya uwanja pale, itaweza bado kuona offside.
Yes, yes.
Hivi hatuwezi kuwa na semi automated?
System.
Au ndo gharama zaidi.
Hansi, kwani wewe unafikiri
Unajua hata
Hapo.
yaani Hansi unajua wenyewe wamechelewa.
wenzetu pia mistari ilikuwa inaleta changamoto.
Yaani unajua kwa mfano hata Premier League tu wenyewe walichelewa kupata hiyo semi automated system.
Walikuwa wanachora mistari na unakuta bado ni onside, ni offside.
Na unajua hata hiyo nani, hiyo video support for referee kwetu hapa inaweza ikapunguza, lakini haiwezi kumaliza, kwa sababu si umeona tayari wiki ya kwanza tu kuna watu wamehoji tukio lile la Simba lililoangaliwa la penalty na kadi nyekundu aliyopewa. It was the same thing.
Sema
Umeelewa? Kwa hiyo shida video support inaweza ikawepo, shida ikawa kwenye tafsiri.
Sawa.
mimi sala kidogo hapo. So tunaizungumzia hiyo issue kidogo kabla ya kuanza yenyewe. Mimi nilichokiona ni wapongeze. Ni pongeze TFF, bodi ya ligi, na kwa kuleta hichi kitu.
Kabisa.
Kiukweli, kwa sababu sasa hivi angalau tunaweza tukaona mzani. Sasa hivi kwa mbali tunaanza kuona timu zinashinda kwa haki. Umeona? Kama Yanga wanafunga bao na mechi iko bila bila na linakwenda kutazamwa, means sasa hivi haki inazingatiwa. Lakini niwaambie kitu kimoja.
Na kuna timu zinaweza zikapitia magumu kutokana na hili.
Of course.
Inawezekana, lakini angalau mimi changamoto kubwa ambayo nadhani wanatakiwa kuifanyia kazi ni issue ya muda. Kwa mfano
Muda wa kufanya.
Okay.
mechi ya Yanga juzi, ile tukio la kuangalia offside goli la Yanga limetumia zaidi ya dakika 4.
Alafu ilikuwa ni clear offside mbona?
Afu wamekwenda kutazama goli la Namungo.
Ambapo
Umeona?
Sawa.
Kuna matukio kama manne ambayo ukikalculate zaidi ya dakika 8 zimepotea, afu
ilikuwa ni goli clear tu.
Sawa.
wanaongeza dakika 2.
Inawezekana baadaye tukapata muda mzuri zaidi wa kulizungumzia hilo Hans, lakini kwa hivi sasa tukukaribishe vizuri kabisa kwenye Crown Sports.
Yeah.
Mimi pia weekend yangu ilikuwa poa, ingawa jana kidogo tafrani iliingia.
Ndio. Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Na kwa niaba ya Crown Sports tunatoa pole kwa mwenzetu Ashraf kwa kufiwa na baba yake.
Ah, yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Siku yangu ilianza poa, lakini jioni pale kidogo
Huu mwaka ni kuna kitu nitakuja kuzungumzia baadaye baadaye hivi.
utakichambua.
I think yani nataka yani sijajua lakini huu mwaka unachukua sana wazee. Wa baba.
Yeah.
Wazee.
Wa baba yani.
Especially huu mwezi, hii miezi.
Nina watu kama watatu hivi wa karibu mwaka huu, tena ndani ya mwezi huu hapa au miezi hii miwili, wazee wao wamefariki.
Hiyo yani hiyo sio mpaka usubiri baadaye. Hiyo ni utaratibu wa maisha wenyewe.
Yani I mean kwamba
Ushawahi kuona meme zile za kwenye social media zinakuonyesha sababu mbalimbali kwa nini wanaume huwa wanatangulia kufa kuliko wanawake.
Yeah, kuna vitu ambavyo
Sasa zile watu wanazizungumza kwa utani, lakini kwa 70% mpaka 80% zina uhalisia.
Tuna take riski sana.
Yaani kwa sababu mbalimbali. Alafu the funny thing ni kwamba wanawake, population ya dunia, wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini
Simba jana walikuwa ugenini kwa Kagera Sugar, na unajua moja kati ya vitu ambavyo vinasindikiza mechi ni Simba pia kukosa eneo la mazoezi.
Walikosa eneo la kufanyia mazoezi na hilo tutakuja kujadili baadaye, lakini mchezo kama mchezo jinsi ulivyokuwa, George Magunga, Simba anapata ushindi wa magoli 2-0, Ismail Toure, lakini pia wakati huo Elie Mpanzu. Naomba tuangalie katika upande mzima wa kiufundi, makocha wote wawili walikuja kwa mtazamo wa namna gani, lakini kwa nini Simba walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0?
Yeah, mechi ilikuwa nzuri kimbinu kwa maana ya namna ambavyo walimu wote wawili waliuapproach mchezo, lakini mi binafsi nampa credit, I mean nampa pongezi zangu zaidi Juma Kaseja kwa sababu niliandika hata baada ya kipindi cha kwanza kumalizika nikasema wamekuja na mpango mzuri, lakini bado na wenyewe wanahitaji maboresho zaidi kwenye baadhi ya maeneo. Naweza nikawa naeleweka kwa sababu ni mechi ya kwanza ya ligi, huwezi kuja na timu ikiwa tayari ipo, yani ni complete set, imekamilika kwenye kila kitu. Unajua jana kitu ambacho Kaseja alikifanya ni kwenye michezo iliyopita sikuwahi kushuhudia akitumia mfumo wa walinzi watano. Lakini jana Kagera Sugar aliingia na system ya watu watano nyuma, kwa maana mabeki wakati watatu pamoja na wings back wawili, Muiru Jeiara, lakini pia alikuwepo na David Charles Luwende upande wa kushoto. Kwenye eneo la kiungo alianza na watu wanne, Tangalo pamoja na Milandu, ambaye Tangalo tulimshuhudia kuna kipindi akiwa na KMC, Milandu akiwa na Dodoma Jiji, alafu kwenye maeneo pembeni kulikuwa kuna Feka pamoja na Mudathiri ambaye amemsajili kutoka Mashujaa.
Yeah.
Kwenye eneo la ushambuliaji alianza Mwatelema. Sasa kitu ambacho Kaseja alikuwa amekidhamiria zaidi ni kwamba lazima ujiandae kukabiliana na mpinzani wako, kwa sababu unapocheza na timu kama Simba itakupa faida kwenye maeneo yafuatayo. Moja, unaweza ukabato nao vizuri kabisa kimbinu, lakini wenyewe wakakuzidi kwenye quality, kwa maana ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Moja moja.
Na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kuna nyakati ambazo unaweza ukaathiri mechi nzima kwenye makosa machache tu, kila kitu kikabadilika. Kwa hiyo njia nyingine ya kukabiliana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wewe ni kutengeneza faida ya idadi dhidi ya hao wachezaji ama mchezaji mmoja mmoja katika kila eneo. Na ndio maana ambacho alikuwa anakifanya ni kwamba tusiruhusu kuzidiwa idadi. Kama tumezidiwa ubora, sisi tuzidi kwenye idadi. Idadi yetu iwe kubwa wakati wa kuzuia. Angalia mfano kwenye maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Kushoto na kulia, mara nyingi Kagera walikuwa wanajitahidi sana kutokuruhusu Ani Seura pamoja na Libasse kupata vita dhidi ya walinzi, kwa maana mmoja dhidi ya mmoja. Muda mwingi walikuwa wanapata backup kutoka kwa wale ma center back wa pembeni. Kulikuwa kuna Evastus Lukanima, lakini kukawa kuna Kambenga Saleh Saif Kambenga upande wa kushoto. Na of course kuna namna walifanikiwa hata kipindi ambacho wingers wa Simba walikuwa wanakuja kupokea mpira ndani zaidi. Tayari ulikuwa unamuona Mudathiri pamoja na Feka wanajaribu kublock zile channel. Na of course kipindi cha kwanza Simba hawakuwa na game nzuri sana. Na ndio maana kipindi cha pili mwalimu alikuja kufanya mabadiliko ya Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo, lakini pia alikuja kuingia Elie Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji. Mabadiliko yale yalilenga vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, Simba ilikuwa inamtegemea Ibrahim Jabil kuendeleza, I mean kuandaa mashambulizi na kuendeleza mashambulizi.
Jabar.
Lakini sasa yupo peke yake, anahitaji msaada, hawezi kufanya shughuli zote peke yake. Ndipo ambapo mwalimu akamwona Maema kama ni option sahihi zaidi kwenye kile ambacho yeye anakihitaji. Of course ni risk, unachukua risk, lakini unaweza ukaumia upande mmoja na ukafaidika upande mwingine. Mpanzu alipata nafasi kipindi cha pili kwa sababu binafsi nilikuwa naona Simba inapokuwa na Doumbia uwanjani, kwanza inatabiri kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu yani ukiangalia game ya Simba kumzunguka Doumbia ni tofauti na game ya Simba kumzunguka Elie Mpanzu, kwa sababu Doumbia mara nyingi ni mshambuliaji ambaye anahitaji huduma, lakini huduma ya kitofauti, anahitaji kupigiwa cross zaidi kwenye box.
Mpanzu. Ambayo na Simba ndio ni timu ya cross.
Sasa inawezekana ikawa sio timu ya cross, lakini kwenye football watu wanabadilika kutokana na kitu gani mnatakiwa kufanya kwa wakati huo.
Unamaanisha nini?
Adaptation, kutofautisha aina ya wachezaji wanaokuwepo uwanjani kwa wakati huo na sifa zao kiutendaji. Unapokuwa na Elie Mpanzu uwanjani, wachezaji wote wanatakiwa kujua kwamba sisi tuna Elie Mpanzu, kwa hiyo uchezaji wetu ni tofauti, lazima tucheze kwenye ubora wa Elie Mpanzu. Ubora wake ni upi? Ni mtu ambaye anapenda kufanya movement sana, kushambulia space, ni mtu ambaye anapenda kushuka chini kuja kuchukua mpira. Kwa hiyo lazima mfit kwenye kile ambacho anaweza kutoa. Mkicheza na Doumbia uwanjani, hamtakiwi kubase kwenye madhaifu yake, mnatakiwa kubase kwenye ubora wake zaidi. Ubora wake ni upi? Ni mchezaji ambaye anahitaji huduma ya namna hiyo. Sasa Changamoto kubwa naiona kwa Simba ni udhaifu wa cross ambazo zinapigwa kwenye box.
Ambapo mwisho wa siku ni kwamba yes, ni timu ambayo inapiga sana cross kwa sababu Simba ina mawinga explosive na mafullback wake, je, wanafanya kazi hiyo?
Haipigi sana cross. Sasa kuna kitu kimoja, kuna namna ambavyo Simba wanatengeneza nafasi, mara nyingi wanatengeneza muunganiko kwenye maeneo matatu, kushoto na kulia pamoja na katikati ya kiwanja. Sasa anapokuwepo Doumbia, mara nyingi nguvu kubwa anawekeza upande wa kushoto na kulia kwa ajili ya kupata spareman ama mchezaji mmoja wa ziada ambaye atakuwa huru kwenye nafasi na atapiga cross kwenda kwenye box. Changamoto inayokuja kujitokeza ni kwamba kwa nini wingers wanakuja ndani? Wanakuja ndani kwa ajili ya ku-offer space ama kutengeneza mazingira ya Duchu pamoja na Kibabage wapate uhuru ama wapate space ya kupiga cross kwenda kwenye eneo la 18. Changamoto ambayo inajitokeza ni ubora wa cross ambazo zinapigwa. Mi bado sijashawishika na ubora wa Kibabage pamoja na ubora wa Duchu Kameta hasa kwenye hilo eneo la kupiga hizo cross. Na ndio maana anapokuwepo Elie Mpanzu uwanjani unaona kitu cha tofauti. Kitu cha tofauti kwa nini? Ni kwa sababu angalia hata setup ya goli lilivyofungwa, goli ambavyo lilifungwa, Libasse ameipiga ile pass kwenye space kwa sababu alikuwa anajua Mpanzu ana kasi, lakini Mpanzu ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia zile spots, yale maeneo ambayo yapo wazi. Kwa nafikiri ni game mbili tofauti, na ndio maana niliandika pia Rich kwamba kama unatengeneza setup ya kukabiliana na Simba ambayo ina Doumbia, inaweza kukupa uweni zaidi kuliko kutengeneza setup dhidi ya Simba ambayo ina Elie Mpanzu uwanjani.
Ambayo ina Mpanzu.
Na changamoto nyingine ambayo
Maana yake kabla hujaenda kwenye maana yake ni kwamba Simba kama ungekuwa ni mshauri ni kwamba Simba inapaswa kumtumia Mpanzu zaidi kwa sababu ni ngumu sana kuimark Simba ambayo ina Mpanzu kuliko kuimark Simba ambayo ina Doumbia.
Ya kabisa,
Okay, changamoto nyingine.
kwa sababu moja, kuna muda tunaona hizi timu kama zinakosa ujasiri. Hizi timu za madaraja ya kati karibia zote naonaga zinakosa ujasiri kwenye baadhi ya maeneo. Mfano Simba wanapokuwa na Kasal Tanja golini, Yusuf Kagoma pamoja na Doumbia, hakuna haja wewe kuwazuia Simba ukiwa kwenye eneo lako. Tengeneza uwiano sahihi wa idadi, alafu wa press Simba au wa lock kuanzia kwenye eneo lao, kwa sababu wana wachezaji takriban watatu ambao wana changamoto kiufundi, na kama una uwezo mzuri zaidi unaweza ukanufaika kwa kujibu mashambulizi kutokea kwenye transition, kwa sababu unaweza ukatengeneza mtego kwa wale wachezaji watatu. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikiongezee hapo ni kwamba
Ulisema changamoto.
yes, changamoto nyingine ni kwamba bado pia Simba bila ya mpira, sijajua inawezekana physicality, yani ule utimamu wa kimwili kwa wachezaji ukawa na athiri performance ya timu, au bado tu pressing ya timu haijakaa sawa sawa, kwa sababu jana kuna muda Kagera walikuwa huru kabisa, na nafikiri Steve Barker pia kipindi cha kwanza alikosa jawabu kwa sababu Simba wanazuiwa kwenye watu wanne wanne wawili. Kagera Sugar mashambulizi yao nyuma wanajenga na watu wanne. Kipao golikipa anaungana na masenta baki watatu, anakuwa jumla watu wangapi?
Watu wanne.
Wanne. Lakini wale wings back wanasogea juu ili kuwafanya wingers kuja, wale viungo washambuliaji kutokea pembeni kuja ndani, kwa maana Afrika pamoja na Mudathiri. Sasa Simba alikuwa na press na watu wawili dhidi ya watu wanne, na ndio maana Kagera kuna muda walikuwa huru kutoka kuanzia nyuma. Changamoto mbili za Kagera Sugar zilikuwa ni kuendeleza mashambulizi baada ya kutoka nyuma, lakini na kukabiliana na mipira ya crosses, hasa kwenye wakati wa Simba anapiga mipira ya kutengwa, kwa maana zile foul, mipira ya kurushwa, lakini pia na zile kona ambazo Simba alikuwa anazipata, kwa sababu jana Simba amefunga goli moja kwenye mipira ya kona, lakini Kagera walikuwa na hali mbaya kwenye kudefend ile mipira. Mara nyingi Simba ndio walikuwa wanakuwa watu wa kwanza kufanyaje, ku attempt ile mipira. Kwa nafikiri kwa Simba nimezungumzia wapi anatakiwa kuboresha, lakini kwa Kagera Sugar pia nimewapa credit kwa sababu ya kile ambacho nilikiona ndani ya kipindi cha kwanza zaidi.
Okay.
Maanake ni kwamba licha ya kwamba Kagera alipoteza, lakini nikirudi kwenye sentence ya mwanzo kabisa Magunga ni kwamba kocha ambaye alifanya assignment yake vizuri kwenye mchezo huo alikuwa Juma Kaseja, ndo amesema hivi.
Ya, nafikiri hata baada ya mchezo kuisha Steve Barker alihojiwa na akasema kwamba hawakuwa sawa, yani hawakuwa katika ubora.
Okay.
Na kuna nyakati unakuwa haupo katika ubora wako kwa sababu pia mpinzani anaweza akakusumbua kutokana na kile ambacho amekiandaa dhidi yako.
Sawa, Hans, tutazame magoli ambayo yamefungwa kwenye mchezo wa jana, hususan goli la pili, goli la Elie Mpanzu, asisti safi kutoka kwa Libasse Gueye, na naona maoni ya watu pia yamekuwa mengi kwamba huenda hili ndo goli bora Katika mechi zote ambazo zimechezwa kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu.
Kwa bahati mbaya sijafanikiwa kuona mechi zote za raundi ya kwanza, lakini ni miongoni mwa bao safi.
Yeah.
Linawezekana lisiwe the best, lakini ni miongoni mwa hayo magoli bora sana ambayo nimeyatazama weekend hii. Unajua kwa nini? Kila kitu kilikuwa on point. Of course, first touch ya Libasse Gueye ilikuwa inazungumza kila kitu. Amepata mpira pembeni kwenye channel, kamvisha mtu kikoi, yes.
Darizi.
Second touch ilikuwa inazungumza kila kitu. Na ni kama tayari kuna maelewano baina ya Mpanzu na Libasse Gueye kwa sababu wamecheza pamoja karibu miezi 6, miezi 7. Kwa hiyo tayari kuna ile connection ya moja kwa moja. Mpanzu as a first nine alishamtazama Libasse Gueye ana cut in. Ni nini ambacho kinatokea? Atapiga pass kuelekea kwenye box. So Mpanzu naye alishaanza kumove wakati Libasse Gueye anaugusa mpira kwa mara ya pili, kwa maana ile second touch. Kwa naye akaanza kufanya movement katikati ya center back na center back. Na alichokifanya Libasse ni kuweka pass katikati ya center back na full back wa kushoto.
Yeah.
Mpanzu first touch yake pia ilikuwa inazungumza kila kitu, kwa sababu ndio ilimpoteza totally goalkeeper ambaye alikuwa ametoka langoni. Na goalkeeper tunakwambia kama unatoka kwenye lango lako hakikisha mpira unakwenda kufikia. Kama hauna uhakika wa kufikia mpira then usitoke, ni bora ubaki tu, mtu akushuti, unaweza ukawa na chance ya kusave. Lakini kitendo cha kutoka na hauna uhakika wa kufikia mpira means uko kwenye hatari. So kipa katoka, first touch ya Mpanzu iko superb, pass iliyotoka kwa Libasse ilikuwa inazungumza kila kitu, and then angle inakuwa tight, Mpanzu anaweka mpira kambani. Super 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 goal kiukweli. Na lilikuwa ni bao muhimu kwa sababu at that time Kagera wanashambulia kwa sababu wanaamini kwamba tayari Simba wako pungufu na mechi ilikuwa 1-0. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kupata bao la pili ili kuweza kuiua mechi. Mpanzu amefunga bao muhimu sana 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 kwenye wakati kama ule pale na Simba wamefanikiwa. Nadhani msimu huu tangu umeanza, of course sio msimu huu, tuseme kuanzia Kagame Cup. Kwangu mimi ukiniuliza miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na perform katika level ya juu ni Libasse Gueye. Of course hapo utakuja kumtaja mtu kama Jabali ambaye naye anaonekana kuwa na performance nzuri sana. Lakini mtazame Libasse Gueye kuanzia kwenye Kagame Cup. Amekuja, ametrain, nadhani ilikuwa ni siku moja, akapata nafasi kipindi cha pili. Kila mtu akasema what a performance kutoka kwa Libasse Gueye. Nadhani ilikuwa ni mechi dhidi ya wanaitwaje wale Jua?
Wapi hapo?
Jamusi.
Jamusi.
Jamusi, yes, ilikuwa ni dhidi ya Jamusi,
Jamusi.
Jua.
umeona? Jina gumu sana.
Jamusi mbona jina jepesi, tungesema Jamus.
Yes, kila mtu alikuwa anasema what a performance kutoka kwa Libasse Gueye. Then nimemtazama kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Elmerek, mechi ambayo ilichezwa katika vipindi vitatu, dakika 35 35, na Libasse alipiga dakika zote zile. Na ndo alikuwa top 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 kiwanjani. Ni kama alikuwa anawaambia wale Elmerek kwamba njooni mabeki wawili watatu afu mnikabe. Na wanapokuja hakuna yoyote anayechukua mali. Kasi aliyokuwa nayo, vision, of course kadiri anapokuwa na mpira ndivyo ambavyo anaongeza kasi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa mabeki kuweza kumatch unless umchezee vibaya umweke chini. Na sio kwa bahati mbaya ukitazama wachezaji wengi wa Simba ambao wanachezewa madhambi ni Libasse Gueye. Kwa sababu technically ni mzuri na ni ball fit player. Anapenda sana kuwa na mali mguuni, atembea atembea, afate mabeki na afanye vitu vinatokea. So kama Simba msimu huu kuna chochote wanahitaji kuambulia, basi inabidi waingie makanisani, misikitini, kila mtu kwa imani yake amwombee Libasse Gueye awe fit. I'm telling you, kwa sababu ni mchezaji ambaye wanamuhitaji kila dakika kiwanjani. Anaweza kufanya vitu vikatokea muda wowote kiwanjani.
Kabisa. Hansi, unajua hapa hapa kwa Libasse Gueye nafikiri amefanya vizuri, hata pre-assist pia kutoka kwa Anise Ora ilikuwa nzuri sana. Lakini tukirudi sasa kwa timu ambayo ndio imefungwa bao lenyewe ambayo ni Kagera. Kikawaida ni kwamba timu ambayo ina wachezaji wachache uwanjani ni mara chache sana kuona inaweza kubounce back kutoka kwenye mentality ya kwamba tuko wachache na kupata bao lingine. Hakukuwa na concentration kupungua kwa Kagera Sugar mpaka wanaruhusu bao la pili, alafu wao ndo wapo wengi uwanjani. Yani yes, ndio hao ni Simba na sisi ni Kagera, lakini kwa nini nyie mpo 11 mnaruhusu kufungwa na wachezaji ambao wapo 10? Kuna concentration ilipotea hapo.
Of course nadhani kuna kitu kiliwavaa kichwani wachezaji wa Kagera Sugar kwamba Simba wako pungufu, tuko nyumbani na tuko nyuma goli 1-0.
So tuwapelekee moto, tufunguke kwa idadi kubwa ya wachezaji, tunaweza tukapata bao la kuchomwa. Lakini wakasahau wanacheza na timu yenye quality kama Simba ambayo inahitajika sekunde moja kuwaumiza. Mimi nimeshuhudia mechi kibao msimu juzi, msimu jana, Liverpool dhidi ya Newcastle. Liverpool wanacheza pungufu na wanashinda mechi. Tena away from home, St James's Park. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Liverpool mchezaji mmoja mmoja wana quality. Hata kama ni wachache uwanjani, wanaweza kupata shambulizi na wakalifanya linatokea. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa Simba. Walishajua kabisa kwamba sisi tuko pungufu. Tukipata shambulizi tunatakiwa kuwa clinical ili kuua mechi. Kilichotokea ni quality ya Libasse na Elie Mpanzu. Yaani hata ungekuwa 11, hata Kagera ungekuwa 12, kwa movement kama ile na umaliziaji bado wange concede kwa sababu quality ilikuwa juu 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 zaidi. Lakini alichozungumza Magunga kuhusiana na mafullback wawili wa Simba kwenye crossing, naungana naye asilimia 10,000. 10,000 kabisa.
Kwa maana kwamba Kibabage na Duchu.
Hata juzi nilisema hapa
Currently changamoto kubwa ambayo Simba wanayo hata kwenye mechi ya dabi ni mafullback wote wawili.
Bado ni changamoto.
Hiyo ndo position yao weakest kuliko zote.
Kwa sababu Jeff, ukiangalia first half, yani mpango wa Simba wa kuwafungua Kagera ulikuwa ni uko kwenye zile nusu nafasi. Yani Simba walichokuwa na kihitaji wakifika kwenye robo tatu ya mwisho ya kiwanja, walikuwa wanahitaji kupiga pasi mpenyezo katikati ya fullback wa Kagera na center back. Then ma fullback wanatakiwa kuoverlap kwenda kwenye kibendera cha kona pale ndo wapige cross kwenda kwa Doumbia kwenye box. Lakini ukiangalia first half, kitu cha kwanza zile penetration 70% zote zimepotea. Yani zile pasi mpenyezo zilikuwa zinapigwa katikati ya fullback na center back zilikuwa zinakwenda moja kwa moja kutoka nje.
Yaani kama hakukuwa na maelewano baina yao,
Maelewano. Lakini pia timing ya movement ya mafullback ilikuwa ni haikuwa super.
haikuwa nzuri.
Kwa sababu fullback unatakiwa kumwangalia mlinzi wa timu pinzani yuko kwenye position gani na mchezaji wako anaachia pasi kwa muda gani, ili uwe onside na ile pasi itakayopigwa wewe uwe wa kwanza kumtambuka fullback, ufikie wa kwanza ili upige cross kwa Doumbia. Zilikuwa zinapotea. Lakini hata walipo time vizuri movement zao, tunarudi sasa kwenye end product kwamba ile cross sasa inapigwa kwa Doumbia haifiki. Unakuta cross zinapigwa inakwenda mpaka upande wa pili kule, au inapigwa inatoka nje, kama Kibabage first half amepoteza cross karibu tatu. Hazikuwa na usahihi wowote.
Sawa.
Mwalimu alikuwa anategemea pale pale ndo tutawafungua Kagera. And then hauna mafullback ambao wana end product nzuri. So Doumbia pamoja na kwamba ni hatari hewani, bado alikuwa na struggle kwa sababu hamna service.
Okay.
Okay, lakini kamanda, sasa tukirudi hapo kwa Mpanzu. Mpanzu amekuwa akifanya vizuri sana tangu msimu uliopita. Unafikiri ndiye mchezaji ambaye anapaswa kupewa dhamana moja kwa moja kuwa mshambuliaji wa katikati kwenye upande wa Simba, kwa sababu namba zake za msimu uliopita, speaking of goals and assist, msimu huu pia ameanza vizuri sana kwenye Kagame pia amefunga. Unafikiri ndio mchezaji ambaye anapaswa kupewa dhamana? Doumbia labda aanzie bench au mchezaji yeyote ambaye anacheza katika eneo hilo asubirie, lakini Mpanzu ndio kipaumbele katika eneo hilo.
Nadhani Simba anachoweza kufanya ni kuwatumia wote, kwa sababu yeye ana offer a different kind of threat akiwa anacheza kama mshambuliaji, na Doumbia naye ana offer a different kind of threat. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, na imaanishi kwamba klabu iache kumtengenezea mazingira ya kupata confidence Doumbia kwa sababu tu kuna Mpanzu. Doumbia ni mchezaji wao na he signed a 2-year deal, na wao kama klabu wanawajibika kumtengenezea mazingira ya yeye kuperform. Hicho ndio kitu ambacho klabu ya mpira wa miguu inapaswa kufanya. Na unajua Mpanzu bado anabaki kuwa mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba kwenye mazingira tofauti, kwa sababu kuna mechi nyingine anaweza kwenda kama winga, na kuna mechi nyingine, kwa mfano kwenye ligi yetu hapa, kocha anaweza akaenda na classic 4-4-2 akawatumia wote wawili, Doumbia pamoja na Mpanzu, in a way that ina seek kwa confuse mabeki kulingana na skill set ya kila mmoja kati ya hao wachezaji, kwa sababu Mpanzu kwa versatility yake anaweza kucheza vizuri pia kama mshambuliaji wa pili. Kwa hiyo ni faida kwa klabu kwamba you have two players, kwa sababu timu ya mpira wa miguu as much as inapaswa kuwa na wachezaji ambao wanafanana, lakini inapaswa pia kuwa na wachezaji ambao wana attributes tofauti, kwa sababu Kuna mazingira tofauti ya kushindana.
Yes.
Kuna siku mtahitaji through balls, kuna siku mtahitaji cross, kuna siku mtahitaji mchezaji mmoja achukue attention ya mabeki ili wengine wafunge. It's a long season. Kwa hiyo unaweza ukasema Mpanzu ana function vizuri hivyo, lakini maybe akiwa exposed kwenye hiyo nafasi kuwa anacheza yeye moja kwa moja permanently, ikaja ikamuondoa kwenye comfort ya yeye kucheza, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mchezaji kama Mpanzu anavipenda ni nafasi, na akicheza kama namba 9, na actually amekuwa anacheza kama namba 9 halisi, vis-a-vis watu wanavyoona kama anacheza namba 9 kivuli. Kwa hiyo wakati mwingine akicheza kama namba 9, especially katika zile mechi ambazo labda yeye anaweza akaanza kuanzia mwanzo, ukishamu expose kwenye mazingira ya kuwa anakabwa na mabeki, unaweza ukamuondolea hiyo quality ya yeye kuonekana ana fit kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu sasa hivi kitu kinachomfanya anufaike kwenye hiyo nafasi ni jinsi ambavyo yuko unpredictable, kwa sababu Doumbia, kwa sababu unajua ni mrefu, itapigwa cross. Kwa hiyo wakati mwingine ni rahisi kwa yeye kukabika, especially anaposimama kwenye bega la beki wa mwisho.
Yeah. Sure.
Lakini jana kwenye mechi hiyo hiyo pia alituonyesha quality kwamba anaweza akafanya mikimbio. Kuna mpira aliwekewa sijui na Libasegea au ni Anise Aura ule, akaenda akafinish ukagonga mwamba.
Yeah.
Ukiangalia movement yake kutoka kwenye alikokuwa amekabwa na beki, kwa sababu Kagera alikuwa anakaba na mstari wa juu, superb movement. Na pengine akishaanza kupata confidence, kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa confidence, na wachezaji wengi sana anaweza kuwa wachezaji wawili tofauti akiwa na confidence na akiwa hana confidence. Ile finish with confidence angeweza kuopt kumpiga chenga goalkeeper akafunga kwenye goli tupu. Lakini kwa sasa hivi is not that confident kufanya kitu cha namna ile, kwa sababu anafikiria mara mbili zaidi. Unajua saikolojia wakati mwingine ukiwa uwanjani, mchezaji hatari ni yule ambaye hafikirii kuhusu mambo mabaya. Sasa ukiwa under pressure unafikiria kukosea kabla hujatekeleza kitu fulani. Hiyo ndio dunia ambayo anaishi Doumbia kwa sasa hivi. Kwa hiyo
Lakini mbali na confidence, Kamanda, kwa namna ambavyo umemtazama kwenye mechi hizi mbili za kimashindano, kitu gani hasa ambacho ana kimiss, uwezo wa kujiposition au la? Lakini pia kama kwenye mechi ya jana kuna nafasi yoyote ya wazi ambayo umeona ametengenezewa, ambayo kweli hii Doumbia ametengenezewa nafasi na amekosa, ili watu wamlaumu kama wanavyomlaumu?
uliangalia mechi au kuangalia?
Yes, nimeangalia.
Hii nafasi tunaongelea hapa ni nafasi ya wazi ambayo ilitengenezwa kwa ajili yake. Hiki tunachokiongelea hapa ni nadhani ndio,
Okay.
Nafikiri kuna crosses kama mbili pia hivi ambazo zilipigwa kutokea upande wa kulia.
Yeah.
Cross kama mbili hivi. Of course huwezi kutumia kila.
lakini they were not big chances kulinganisha na hii ambayo aligongesha mwamba.
Yeah. Yeah, sure.
Sio?
Mimi nimekuelewa Kamanda, kwa maana kwamba hajatengenezwa nafasi nyingi sana, lakini nafasi ambayo ametengenezewa ndio ambayo Kamanda anaijadili hapo.
Ya, ndio hiki ninachokisema kwamba the more anavyozidi, kwanza kukujibu swali la kwanza ambalo ni shida gani, mimi sioni kama ana shida yoyote zaidi tu ya kwamba yuko under too much pressure ambayo hajaizoea.
Yeah.
Unajua pressure, kuna msemo mmoja wa Kiingereza anakuambia pressure breaks pipes. Yani fikiria kwa mfano maji yakiwa yanapita kwa force kubwa kwenye bomba, ile bomba linaweza kupasuka.
Sure.
Hii ni kauli ya kisaikolojia ambayo wanasaikolojia wanaitumia kukuonyesha jinsi ambavyo mtu akiwa under pressure anavyoweza kufanya maamuzi yasiyo sahihi vis-a-vis mtu anapokuwa comfortable. Sasa at the moment, kwa sababu anazungumzwa karibu nchi nzima inamzungumza, he's playing for a big club. Katika maisha yake ya football hajawahi kucheza kwenye klabu kubwa. Ni sawa na leo wewe Sara tukutoe hapa kwenye Crown Media, you are fantastic broadcaster, lakini tukikutoa hapa tukakupeleka ESPN ukafanya kipindi cha ESPN Fast Take na Stephen A. Smith, it's obvious you will feel pressure, hautakuwa comfortable.
Na kamanda, licha ya kwamba anazungumzwa, hata tunaweza kusema inawezekana hii ni safari yake ya pili kutoka Mali.
Unamaanisha nini?
Unajua Doumbia amepata passport yake miezi 3 iliyopita.
Ni maana yake ni kwamba sio mtu ambaye ametoka sana kwenye out of comfort zone.
Yeah, mimi yani hiki anachokisema Hans,
Yes.
Yeah.
mimi watu wa ndani ya Simba wameniambia kwamba sio tu na, yani inawezekana Mwaka huu ndio amepanda ndege kwa mara ya kwanza kwenye career yake.
Yes, ndo alienda Rwanda kwenda kumtazama Rayon Sports ikiwa safari yake ya kwanza nje ya nchi.
Yani ni mtu ambaye hata safari za ndege hayuko familia nazo.
Lakini ina mahusiano yoyote na umri wake pia kupata hizo safari za ndege?
Kwa hiyo
Maana huenda kweli Doumbia ni mdogo kiumri. Yani kwa maana kwamba labda career yake pia football ndo ime blow up kwa sababu ya umri pia.
No, sasa unajua kwa mfano si unamuona Djigui Diarra. Djigui Diarra, yes, amesajiliwa kutoka kwenye ligi ya Mali, lakini he was a youth national team player ambaye amecheza nadhani World Cup ya sijui ni under 17 au under 21. Sawa.
Yes.
Kwa hiyo at a young age amepata experience ya kutoka kwenye nchi yake kwenda kwenye nchi nyingine, kitu ambacho kwenye career ya mchezaji ni kitu muhimu sana. Yani hata wewe Rich leo hii pap unatoka hapa Dar es Salaam unaangushwa New York pale au unaangushwa Cairo labda. Siku za mwanzo you'll struggle.
No, I mean kamanda, hata mtu ambaye anatoka tu mkoani anakuja Dar.
You'll struggle kwa sababu you get my point. Kwa hiyo ambacho kinamtokea sasa hivi, it's not a case ya yeye kuwa hajui kucheza mpira. Umeelewa? Unajua kwa mtu ambaye amewahi kuangalia mpira kwa muda mrefu, jiulize swali, Meddie Kagere alikuwa na touch nzuri as a footballer. Yani touch yake tu, yani ukisema usiangalie kufunga, unaangalia touch tu.
Kwa kawaida tu.
Ilikuwa ni ya kawaida. And the same happens kwa washambuliaji wengi. Mtu kama Robert Lewandowski, magoli yake anayofunga, he doesn't dribble mabeki watatu. Ni classic center forward. Kwa hiyo hata Doumbia naye yuko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi utaviona hivi vitu vyake vya ubora in flashes, yani sio kwa mtiririko mpaka hapo atakapokuwa sawa. And you never know, hiyo process inaweza ikachelewa,
Mpaka ni ya.
Hasa kwa
inaweza ikawahi.
Lakini kingine ni hicho kamanda cha kusema kwamba hawa ma fullback pia wamtengeneze hizo nafasi.
Tanzania.
Inawezekana kweli sio mzuri, lakini pia tumeona amefunga bao la kichwa kwenye michuano ya Kagame. Maana yake ni kwamba ni mzuri hewani na hao fullbacks wenyewe wafanyaje?
Kwa mfano, ukiangalia mechi ya dabi ya juzi, mechi ya dabi ile, si wote mliangalia the full 90 minutes.
Wamtengenezee nafasi.
Dakika 30 za mwanzo zile ambazo Simba walikuwa wamedominate mchezo, walikuwa wamedominate mchezo kwa kuchezea without kutengeneza breakthroughs kwenye eneo la ushambuliaji. Yanga wametoka kwenye ile dakika 30, Shadrack Boka amepiga cross ya kwanza ikawa blocked, cross ya pili inamkuta Kangwanda kwenye nafasi. Kwa hiyo you can argue kwamba the way ambavyo Yanga walikuwa wanacheza positively kwa kutegemea mafullback wao na hata wachezaji wa pembeni, it would help mchezaji kama Doumbia. Sasa kwenye mchezo huo huo kwa mfano, ulikuwa ukimwangalia Anicet Oura jinsi anavyocheza na Yao Kouassi. Anicet Oura alikuwa anakosa support ya fullback ambaye angeweza kuja kumfanya either Yao aende akamkabe yule beki ili yeye apate nafasi. So as things go, hizi sifa zake zote za ubora, positioning, kwa mfano alivyokaa kwenye bega la mwisho la beki kwenye ile nafasi aliyokwenda kugongesha mwamba, that's how a striker plays. Kwa hiyo the more anavyozidi kupata confidence, kuna mechi atacheza dakika zote 90, he will eventually come good.
Yeah, atafanya vizuri.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja Doumbia kwamba kwa bahati mbaya nchi anayocheza haimpi mtu muda wa kutosha. Kwa bahati mbaya ligi ambayo ameichagua ni ligi ambayo inataka matokeo ya papo kwa hapo. Watu hawana muda wa kukusubiri kwa sababu watu wanashindana na wanasajili wachezaji wengi ambao tayari ni tunasema ready made. Umeona, wachezaji ambao watakuja kuleta kitu, sio kuwasubiri. Kwa hiyo kama kichwani mwake anawaza kwamba atapata huo muda wa kuvumiliwa, asahau, kwa sababu hii ni ligi ya Tanzania. Ishu yangu kubwa sana kwa Doumbia ni mguuni, bado ni changamoto. Technically is not good enough kiukweli.
Osimhen ni mtupu.
Yes. Mchezaji ambaye yeye muda wote anahitaji service ya juu, na ndo hao Simba tunaona ana struggle kwenye issue ya crossing. Anaweza kuwa na wakati mgumu kweli kweli. Lakini kitu kingine, as a number 9, kuna muda unatakiwa ku create nafasi wewe mwenyewe. Yaani jitengenezee nafasi. Umeona ile movement ya Mpanzu? Naweza kubeti hela yoyote Osimhen afanye movement ya vile.
Lakini si ndio movement hiyo hiyo ambayo yani ukiangalia alichofanya Mpanzu kwenda kwenye nafasi, tofauti ni ndogo sana na ile run
Ilikuwa ni tofauti. Yaani ilikuwa ni tofauti
Okay.
aliyotengeneza. Yani tofauti iliyokuwepo pale ni kitendo cha goalkeeper kuja.
kwa sababu ukiangalia
Kwa mfano goalkeeper angemsubiri Doumbia the same way ambavyo alikaa kwa Mpanzu, could have been, ingeweza kuwa goli.
mimi nakwambia kwa nini movement ya Mpanzu ilikuwa ni ngumu? Ilikuwa ni curved movement. Mpanzu anakimbia, tunasema ni mkimbio wa kuchongwa, yani ni kama anakata hivi kwenda kuwahi mpira wa Libasse, anaifuata pasi.
Anaifuata pasi iliyowekwa njia.
Naweza kubeti hela yoyote Doumbia afanye movement ya vile.
Mpanzu alicreate nafasi, that's why akafunga. Kwa tunaweza kuwa tunasema Doumbia atengenezewi, lakini kuna muda as a number 9 create nafasi wewe mwenyewe. Kwa mfano number 9 ukiwa uwanjani tunakwambia muda wote kimbia, lakini wakati unakimbia jaribu kuwafanya wachezaji wenzako wajue uko wapi. As a number 9 unaruhusiwa kuwa unaonesha hata kwa ishara ya kidole kwamba niwekee hapa, mimi nakimbia hivi, niwekee hapa.
No, yani
Unaonesha, ukiangalia washambuliaji wote duniani ambao ni bora wakiwa wanafanya movement, mara nyingi sana kuna body language.
Yeah.
Kuna muda wanaonesha kabisa niwekee pasi hapa, niwekee pasi hapa.
Okay.
So Doumbia hajafanya mazoezi na wachezaji wa Simba miezi 4.
Sawa sawa.
Bado hawajamjua vizuri. Kwa kuna muda inabidi ufanyeje?
Lakini kingine Hans,
Mimi ambacho nakukatalia Hans ni ile kusema kwamba na uhakika Doumbia hawezi kufanya kitu fulani.
Uonyeshe. Hawezi kufanya movement ya
Kwa sababu there's no way unaweza ukamwangalia mchezaji kama muda ambao sisi tumemuona Doumbia na ukajua kila kitu kumuhusu,
Okay, sawa sawa. Okay,
Sahi.
ukajua kwamba hiki anaweza, hiki hawezi.
Magunga unasemaje?
Kuna nataka niongezee kitu kwenye hiki ambacho kanakizungumza Hans hapa.
That's not true.
Mimi binafsi namuona Doumbia akiendelea kustruggle. Mimi
Na nakuungana na wewe.
kwa sababu mbili yani kwa sababu kubwa mbili. Moja, aina ya huduma ambayo anahitaji yeye na aina ya watu ambao wanahusika katika kutoa hiyo huduma wana changamoto kwenye hilo eneo.
Hilo la kwanza.
La kwanza. La pili, ukiwa una changamoto nyingi za kiufundi, ili ni eneo ambalo huwa watu wanalikimbia sana, lakini msingi wa mchezaji unaanzia pale. Ukiwa na changamoto nyingi za kiufundi mguuni na unacheza club kubwa ambapo 90% ya mechi mnacheza na wapinzani ambao wanapaki kwenye maeneo yao, means muda wote utakuwa kwenye pressure kubwa. Na ukiwa kwenye pressure kubwa maana yake upati space ya kutosha, upati muda wa kutosha.
Okay.
Kwa hiyo ufanisi wako katika kufanya shughuli zako uwanjani unaweza ukafanyaje?
Ukapungua.
Ukapungua. Hiyo ni sababu ya pili.
Ya pili. Okay, sawa sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.